Tanzania tunathibitisha kwamba sisi ndio tutakuwa wenyeji wa CECAFA ya wanawake na itafanyika hapa Dar es Salaam. Itaanza kuanzia Novemba 16 mpaka Novemba 28. Viwanja gani vitatumika pamoja na timu shiriki, hayo yote tutakuja kuwatangazia katika siku zinazofuata. Lakini kikubwa ni kwamba tupokee mashindano haya, tupokee ugeni ambao utakuwepo hapa nchini kuanzia hiyo mwezi Novemba kwa ajili ya mashindano hayo ya CECAFA kwa wanawake, ambao tunafahamu kwamba Tanzania sisi ndio mabingwa wa mashindano hayo kwa mara mbili mfululizo. Kwa hiyo maanake ni kwamba tutakuwa tunacheza katika mashindano haya tukiwa kama mabingwa watetezi. Kwa hiyo masuala ya timu ya Tanzania ya wanawake ambayo itaingia kambini, yote hayo walimu pia watakuja kutupa taarifa zaidi ya kuhusiana na masuala hayo. Lakini waambie tu kuanzia wiki ijayo walimu wataweza kusema kuhusiana na kambi hiyo ambayo inaanza mapema zaidi kuelekea katika mashindano hayo ya CECAFA kwa wanawake. Jambo la pili ni kuhusiana na timu yetu ya taifa, Taifa Stars ambayo inadhaminiwa na bia ya Serengeti Lager. Tayari imekwisha ingia kambini na tayari pia imekwisha anza mazoezi kuelekea kwenye mchezo wa kirafiki ambao utachezwa kwenye tarehe za kwenye kalenda ya FIFA ambako tutacheza dhidi ya Rwanda. Mchezo utachezwa Oktoba 14 pale Kigali, Rwanda. Lakini pia mchezo huu dhidi ya Rwanda utatumika kama sehemu ya maandalizi kuelekea kwenye mchezo wetu wa kuitafuta tiketi ya kucheza fainali za CHAN dhidi ya Sudan, mchezo wa marudiano ambao utachezwa pale El Merreikh Omdurman, ambao utachezwa Oktoba 18. Na ndio maana mwalimu Etienne Ndayiragije ameweza kuita wachezaji wengi ambao wanacheza ndani, kwa maana kwamba ni sehemu ya maandalizi kuelekea katika mchezo huo wa marudiano. Na wachezaji ambao wanatoka nje ya Tanzania, ambao wanacheza soka nje ya Tanzania, mwalimu Ndayiragije amewaita kwa sababu maalum ambazo pia amekwisha zielezea kwamba kwa nini amewaita wachezaji hao. Maana yake ni kwamba moja kati ya mambo pia ni pamoja na mchezo huo dhidi ya Rwanda, makubaliano ni kwamba ni lazima tuite team A. Sasa unapoita team A, maana yake pia ni lazima uchanganye na wachezaji hao ambao wanacheza pia nje. Kwa hiyo tunakwenda kwenye mchezo huo tukiwa na malengo hayo mawili, kwa maana kwamba kwanza ni mchezo wa kirafiki kwenye tarehe za kalenda ya FIFA, lakini pili mchezo wa maandalizi kuelekea kwenye mchezo wa marudiano wa CHAN dhidi ya Sudan Oktoba 18 kule Sudan.